Karibu katika chaneli yako ya Familia Bora. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sababu ya mama kupoteza hamu ya tendo la ndoa baada ya kujifungua. Baada ya kujifungua, wakina mama wamejikuta wakiwa wanagombana na waume zao, shida kuu ikiwa ni tendo la ndoa. Na hali hii inapomtokea mama, wakati mwingine baba hajui. Lakini jambo la kwanza la kutambua ni sababu gani ambazo hupelekea mama kupoteza hamu ya tendo la ndoa baada ya kujifungua. Moja ni hali ya uchovu kutokana na kuongezeka kwa majukumu ya kumlea na kumhudumia mtoto. Endapo mama atakuwa hana wasaidizi wa kutosha kuweza kumsaidia mtoto katika kumlea, kama vile kupika, kufua nguo, kufanya usafi na majukumu yote ya hapo nyumbani. Endapo mama atakosa msaidizi, hali ya uchovu itakuwa inambana muda mwingi, hivyo kusababisha kukosa kabisa morali ya kimapenzi. Mbili ni hali ya kuridhika kimapenzi kutokana na homoni ya prolactin. Hali ya kuridhika humfanya kutokuwa tena na hamu na tendo la ndoa, kiasi kwamba anakuwa yeye hana shida, ila mwenye shida hasa ni mumewe. Kuna wakati mume asipofanya juhudi zozote, anaweza akajikuta akimsemea vibaya mkewe pasipo kujua ni kwa namna gani anapitia tokea amejifungua. Tatu ni kuogopa kushika ujauzito mara baada ya kujifungua. Hali hii huwakuta kina mama wengi, hasa akikumbuka namna ambavyo kaweza kujifungua mtoto huyo. Endapo namna alivyojifungua mtoto ilikuwa tabu kubwa sana kwake, hali hiyo humfanya kutosaulika tatizo ambalo ndakuwa lilimkumba wakati anajifungua. Wapo akina mama ambao mahusiano yao hayako vizuri, wapo akina mama waliokataliwa mimba, wapo akina mama waliofukuzwa majumbani mwao, wapo akina mama ambao hawajui hatima ya maisha yao endapo ataendelea kuzaa. Hivyo ule muda ambao anakuwa ametoka kujifungua, akili yake inakuwa inawaza mambo mengi sana, anajikuta hata hamu ya tendo kukosekana kabisa. Sababu ya nne, wasiwasi au hofu ya kwamba tendo la ndoa linaweza kuleta maumivu baada ya kujifungua. Wasiwasi huu hutokana na namna ambavyo kisaikolojia mama anajikuta kajengeka hivyo. Hali hiyo humsumbua sana mama, na kutoka kwake ni pale ambapo atapata muda wa kushiriki tendo mara kadhaa bila kupata maumivu, ama vile ambavyo atajengewa namna ya kuondoka katika mawazo ya kupata maumivu katika tendo la ndoa. Ina maana inatakiwa ushauri mzuri kutoka kwa daktari utakaomfanya ajiamini tena. Tano ni hali ya ukavu katika sehemu zake za siri kutokana na kupungua kwa homoni aina ya estrogen. Hutokea kwa baadhi ya wanawake na si wote. Hali hiyo ya ukavu humfanya kuumia sana pale endapo atashiriki na mwenzi wake katika tendo pasipo juhudi za ziada ili kumwezesha afurahie tendo hilo. Sababu ya sita ni mabadiliko ya muonekano wa mwili. Mabadiliko hayo huwafanya wakina mama wengi kupoteza hali ya kujiamini kutokana na mabadiliko ya mwili, hasa pale anapoongezeka uzito, matiti kuwa makubwa na hata kubadilika shepu, na hivyo kuchangia Kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Hali ya kubadilika mwili humfanya mama kujiona ni tofauti na vile ambavyo alikuwa awali. Akijiangalia tumbo limekuwa kubwa, hujiona kama hata pale atakaposhiriki tendo mumewe hatafurahia kama ambavyo alikuwa akifurahia hapo awali. Na sababu ya saba ni kupungua kwa kichocheo aina ya testosterone ambacho husaidia kuongeza hamu ya tendo la ndoa.